Taarifa hii na wananchi walivyoitikia kwa kupokea zile taarifa, na wametuletea feedback, wametupa taarifa kwamba wanafurahia sana kuona utamaduni huu, na sisi idara ya habari Maelezo tunafurahi sana kuona kwamba hiki tunachokifanya wananchi wanakipokea vizuri na kwa mikono miwili. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimu sana, anawapenda na anawatakia kila la heri katika shughuli zenu katika ujenzi wa taifa letu hili zuri la Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, kama nilivyosema kwamba tunaanza kwanza na mkoa husika, na katika taarifa yangu leo nitaanza na mkoa wa Morogoro hapa mahali nilipo. Hali katika mkoa wa Morogoro ni shwari, ulinzi na usalama upo imara, wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kugharimia shughuli mbalimbali za maendeleo na huduma za kijamii katika mkoa huu wa Morogoro. Kwa kipindi cha tangu serikali hii ya awamu ya sita ingie madarakani, yaani kuanzia tarehe 19 ya mwezi Machi mpaka mwezi huu wa 10, serikali imeshaleta hapa Morogoro shilingi bilioni 75 na milioni 322 kwa ajili ya kugharimia shughuli mbalimbali za maendeleo pamoja na kugharimia huduma mbalimbali za wananchi. Sasa kumekuwa pia na eneo maalum ambalo tungependa Watanzania walijue. Kama mnavyojua, kwenye bajeti hii ya mwaka 2021 2022 tuliamua kuweka tozo kwenye simu. Tunakusanya fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi maalum kwa ajili ya Watanzania, na tungependa tuwe tunatoa taarifa kwa Watanzania, tuwe wawazi kwa Watanzania juu ya namna gani fedha hizi zinatumika. Nilishawajulisha kule Singida wiki iliyopita, na leo ninayo furaha kuambia kwamba tozo katika mkoa huu wa Morogoro, fedha za tozo tumeleta hapa bilioni 1 na milioni 637, na fedha hizi zinakwenda kujenga vituo vya afya vitano, zinakwenda kujenga kituo cha afya kule Itete, kule Ilagua, kule Uchindile, kule Nongwe na kule Mkuyuni Tomondo, na pia tunakwenda kumalizia maboma ya shule 111. Nimesema hapa tunataka tuwe tunatoa hizi taarifa kwa sababu ni eneo ambalo Watanzania wengi wamelieleza, na sisi serikali tumeamua tuwe wawazi kwenye fedha hizi kwa kuambia Watanzania hazikusanywi kwenda kwenye mfuko wa Msigwa, lakini zinakusanywa kwenda kwenye huduma za wananchi. Leo hii wananchi wa Itete, Ilagua, Uchindile, Nongwe na Mkuyuni ambao walikuwa wanakosa huduma za matibabu hasa ya upasuaji, vinakwenda kujenga vituo vya afya ambavyo vitawezesha kupata huduma za tiba, upasuaji. Akina mama zetu wanaojifungua watajifungua wakiwa pale na watapata watoto wao, tutanusuru maisha yao na afya zao zitakuwa imara. Lakini katika mkoa huu wa Morogoro, kama mnavyojua, mkoa huu ni moja kati ya mikoa sita ambayo inategemewa kwa chakula kwenye nchi yetu, na serikali haikuacha kutia mkono wake kwenye kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na wananchi wa Morogoro katika kilimo. Kwanza, serikali imefanya nini katika kuunga mkono? Mkoa huu ni kinara katika uzalishaji wa mchele. Wakulima wa mpunga katika mkoa huu wa Morogoro wanafanya kazi kubwa sana, na wakulima hawa pamoja na wakulima wengine wa mpunga nchi nzima, mwaka huu wamezalisha mchele wa kuwatosheleza Watanzania kwa 100% na wamezalisha ziada ya tani 1,900,000. Kwa hivyo serikali inafanya nini sasa kwa wakulima wa Morogoro? Kwanza, serikali imeleta hapa Morogoro shilingi bilioni 21 na milioni 776 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kuongeza uzalishaji na tija katika zao hili la mpunga, yani kujenga na kukarabati miundombinu. Unajua kuna ile miradi ya umwagiliaji ile tunahitaji kujenga, kukusanya maji ili yale maji baadaye yapelekwe kwenye mashamba ya wakulima. Serikali hapa imeleta bilioni 21 na milioni 776 kuwaunga mkono wakulima. Lakini pia serikali kwa kushirikiana na wadau imeweka mkakati wa kuongeza uzalishaji wa sukari hapa Morogoro. Mnafahamu wananchi wetu wengi wa Morogoro wanazalisha miwa ambayo inakwenda kwenye viwanda vitakuwa vitatu sasa, maanake tuna kiwanda kule Kilombero, tuna kiwanda Mtibwa na tuna kiwanda sasa Mbigili ambacho kinajengwa na jeshi letu la magereza kwa kushirikiana na NSSF. Kwa hivyo serikali imefanya nini? Kwanza kwenye kiwanda cha Kilombero pale ambako serikali inamiliki hisa kwa 25%, kuna mradi mkubwa unafanyika pale wa upanuzi wa kile kiwanda. Tunataka kile kiwanda kiongeze uzalishaji wa sukari kutoka tani 130,000 hadi kufikia tani 260,000. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakulima wa mkoa wa Morogoro watapata soko kubwa zaidi la kuuza miwa yao na hivyo kujipatia kipato. Lakini nimewaeleza hapa kuna kiwanda cha Mbigili ambacho kinajengwa kwa ushirikiano wa shirika letu la hifadhi ya jamii NSSF wakishirikiana na jeshi letu la magereza.
Kiwanda hiki kinatarajiwa kuanza kuzalisha mwakani kati ya Juni, mwezi Julai na Agosti hivi tunatarajia kwenye kiwanda hiki tuzalishe kama tani 50,000 hivi za sukari. Nafahamu nchi yetu ipo kwenye mpango kamambe wa kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa sukari. Tuna upungufu wa sukari ambao unatukuta kati ya mwezi Aprili na mwezi Juni wakati ya tani 40,000 mpaka 50,000. Sasa pamoja na kukabiliana na upungufu huu, lakini nchi yetu inataka sasa ianze kuzalisha sukari mpaka ya ziada. Tunataka tufike tani zaidi ya 625,000 ifikapo mwaka 2025. Kwa moja ya maeneo ambayo yanafanywa mkakati wa upanuzi katika uzalishaji wa sukari ni katika mkoa huu wa Morogoro, hapo Kilombero kama nilivyowaambia, shamba la Mbigili, lakini pia kule Mtibwa ambako pia kuna kazi kubwa inafanyika ya upanuzi wa kuongeza shamba. Kwa shamba hili la Mbigili mwakani Julai Agosti tutaanza uzalishaji, na miwa hivi tunapozungumza tayari ekari zaidi ya 3600 zimeshalimwa na mambo yanakwenda vizuri. Shughuli zote hizi za uzalishaji pamoja na nyingine za kibinadamu kwenye mkoa wa Morogoro zinahitaji sana miundombinu. Na moja ya miundombinu muhimu inayotegemewa katika mkoa wa Morogoro ni barabara. Sasa serikali inaendelea kuboresha barabara za mkoa wa Morogoro, hasa ikizingatiwa kwamba mkoa huu ni mkoa kiungo na mikoa mingi. Mtu anayetoka kusini, anayetoka kanda ya kati, anayetoka Dar es Salaam, hapa ndio wanakutana. Kwa hivyo anayetoka kusini akitaka kwenda makao makuu ya nchi, akija hapa Morogoro lazima apite hapa Morogoro kwa ajili ya kwenda Dodoma, kwenda Singida, Tabora na kwingineko, kanda ya kati, magharibi na kanda ya ziwa. Lakini pia anayetoka upande huu wa mikoa ya nyanda za juu kusini, hali kadhalika anaweza akapita hapa, japo kuna njia nyingine pia kupita Morogoro. Sasa inafanya nini katika barabara? Kuna miradi mingi ya barabara inayotekelezwa katika mkoa huu wa Morogoro ambayo inatekelezwa na wakala wetu wa barabara Tanzania TANROADS, lakini pia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA. Sasa labda nianze kuzisema baadhi ya barabara ambazo zinatengenezwa katika mkoa huu wa Morogoro ili muweze kupata picha ya nini serikali inafanya.